Kufanya baadhi ya yaliyoharamishwa, au shirkiyati, au kufanya baadhi ya shirki, fi muqabili musaadati shaitani lahu, kwa kukabiliana kupata msaada wa shaitani, wa taatihi, na utiifu wake, fima yatlubu minhu, katika kile anachokitaka. Sasa kilichobaki, wanazuoni wakatupa baadhi wasaili sahara fi taqarrubi ila shaitan, baadhi ya barabara ya wachawi katika kujikurubisha kwa shetani hushika barabara gani? Ndugu zangu katika imani, kifungu hiki chetu cha mwisho, ziangalieni hizo barabara, kisha we mwenyewe ujaze ni Uislamu, ni ukafiri, ni uasi, ni utiifu. Yafaa wewe kama Muislamu kutenda ama yafaa kuepukana na mambo kama haya? Minasaharati, katika wachawi, man yartadi lmushafa fi qadamaihi, kuna wanaokanyaga miswahafu kwa miguu yao, yani kwa shetani, kwa sababu shetani ni mbwa shekhe, sio mchezo shekhe, ni kafiri, tena ukafiri wake ni wa uinadi. Sasa angalia masharti yake ni yale masharti mazito, kwa sababu ukiyatekeleza huashajua wewe pia ushakuwa kafiri. Kwa hivyo nitakutekelezea ulitakalo, ili kesho kikwambia chukua mswahafu utambie, sasa utachukua utambie. Sasa katika wachawi kuna wanaokanyaga miswahafu kwa miguu yao, yadkhulu bihi lkhala, ama kuingia nao choni, amwambie ingia nao choni, na huku wewewe wafanya haja zako na wewe umeushika mswahafu, au akwambie soma soma huko na huku wafanya hizo shughuli. Sasa ukitekeleza hilo atakufanyia ulitakalo. Sikia ukafiri huo. Wa minhum, katika wachawi, man yaktub ayati min alqurani bilqadharat, kuna wanaoandika aya za Qurani kwa uchafu uchafu. Mfano, subhanallah, yani shetani amwambie mchawi, siwataka nkutekelezee hayo, umwambie ho mgonjwa kadhaa kadhaa kadhaa, au pengine huyo siataka utajiri, basi andika ayatul kursi, lakini kupitia wino wenyewe iwe ni ile ada ya mwanamke. Upo, mwambie yeye mwenyewe siku zake za ada akuletee kidogo, baada dhalika ichukue hiyo, kisha andikia hizi aya fulani, basi kisha umpatie. Na nchawi ni nchawi kwa sababu jikafiri, afanye hivyo kwa sababu lengo lake ni dunia, lengo lake si akhira. Wa minhum, na miongoni mwa wachawi, man yaktubu lfatihata maqusa, kuna wenye kuandika suratul Fatiha kinyume nyume, yani mathalan kul, yani alhamdulillahi rabbil alamin wala dhalin sirata alladhina sampuli, yani maqusa, kinyume nyume, yani iwe nini, imeondoka kwenye ule mpango maridadi aliyopanga Mwenyezi Mungu Jalla waala. Basi shetani hufurahika, wachawi hufanya hivyo. Wa minhum man yusalli biduni wudhuin, katika wachawi kuna ambao huswali bila ya udhu. Wakaambiwa basi ili tuyatekeleze haya, nenda kaswali bila udhu vipindi vitano, na aswali bila ya udhu. Subhanallah. Wa minhum man yadhillu junuba, na miongoni mwao kuna ambao wanabaki na majanaba yao, yani kufurahi kwake huwa ni kubaki na janaba. Na hili angalia, hii ni ijtihadi ya wanazuoni kwenye ukafiri unaofanywa na wachawi, lakini ukiangalia istimbati zenyewe zimesibu. Kwa nini? Kwa sababu shetani siku zote uko kinyume na Mwenyezi Mungu kwa ahadi aliyoichukua. Lile alipendalo Mungu shetani huwa alibughudhu, lile ambalo Mungu alipenda shetani huwa alipende. Angalia Mwenyezi Mungu apenda nini? Ikra qaula Allahi ta'ala, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Mwenyezi Mungu awapenda wenye kutubia na awapenda wenye kujitahirisha. Sasa shetani kinyume, akimuona mtu siku zote huko katika tahara huwa hapendi, kwa sababu kwanza shetani siku zote hawezi kumkurubia mtu ambao una tahara. Kwa hivyo ile ashikeni, wewe una tahara yako, shetani akukurubia. Na akijaribu huu mtu saa zote huko kwa udhu, kwa hivyo huu ni mtu tahara, hakukurubii sana shekh, atakuotea otea tu mujarrab kupitia kwa vitabu vya mtu kutaka kinga kwao. Baki na tahara kila wakati, uangalie shetani hakuwa. Lakini hebu angalia uwe na janaba ama mambo mengineyo, huoni mwambiwaje? Mwanamke uko katika ada zake, waambiwa asiwe na mazoea kutembea tembea sana, kupita kapita katika majabali, katika barabara za faragha faragha. Haki vitabu vinasema hivi. Kwa nini?
Kwa sababu ni wepesi kudhurika, kwa sababu unankana chambo kile cha kuvulia samaki. Akiona tu shetani akishtuka, huona ndipo palipo, mara huya akamwahi, na ukamwaona mwanamke amepatikana na mas wakati uko katika ada yake. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo vivutio vya shetani. Kinyume kwetu sisi wanaume majanaba. Usifikiri raha wewe hutembea wewe na madai yako na kuchengeza mwendo na wewe nzima unukafusho la majanaba ya jana. Oga nzee, jitwahirishe, la si hivyo utavamiwa na shetani. Kwa sababu gani? Ni harufu chambo iko, na atajua kwamba kwa hili dude shetani ili huu dude ni katika jamaa zetu. Kwa nini? Kwa nini Muislamu gani ambao ataingia barabarani au hutembea na majanaba yenzima? Muislamu wangi msikitini, Muislamu huu haswali. Umeona jamani, huu ukanda wenda mbali sana. Ndipo hata sisi tukasema kwenye kujitahidi kwetu, hizi jeneza zenu hizi ondosheni haya manguo yaloandikwa Qurani nyingi, la ilaha illa Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu man alaiha fan. Hiyo ibaki kwenye miswafu na ibaki kwenye vifua vya watu. Mwachanda kwenye majeneza mkawa mumepamba aya za Qurani na majeneza hushikwa na watu sampuli sampuli. Wengine wanaoshika majeneza watu ambao wanzima mijanaba kabisa, na ndio wema mkubwa. Uona kwamba kwa jeneza watu namna wanavyolishangilia, uona kwamba kuwa yani ile ndio wema wa kipekee, na haukutoka kwenye wema, lakini si ho peke yake. Tukaandaa ondosheni zile nguo, nguo ya kawaida, ili likishikwa na yoyote basi yoyote, hakuna wasiwasi wote, kuliko kushikwa na shubha wengine na miharufu wa mijanaba. Kwa hivyo shetani hayo huwa anayapenda sana. Haya, wa minhum, miongoni mwa wachawi, man yadhbahu lishaitani, kuna wanaochinja kwa ajili ya shetani. Shetani akamwambia nataka damu, basi nitakupa damu, kama ni kondoo, kama ni ng'ombe, kama ni ngamia, kama ni kuku. Lakini pia hawi ni wa kawaida, mpaka awe na masharti, ni ng'ombe aina fulani, mbuzi aina fulani, kuku aina fulani. Kuna wanaofanya hivyo. Kisha katika kuchinja, fala yadhkuru sma Allah, asitaje jina la Mwenyezi Mungu inda dhabhi, wakati wa kuchinja. Na utuambiwa usile ambacho kimechinjwa bila akutajwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hayo hufanyika. Wayurmi dhabiha, kisha aweza shetani akamwambia mchawi, baada ya kuchinja hiko kichinjo kitupe, fi makani yuhaddiduhu lahu shaitan, pale pahala ambapo shetani amemwambia baada ya kuchinja nenda kakitupe pahala fulani. Yeye mwenyewe ajua kama tatuma watoto wake ama taenda yeye mwenyewe, wewe kwenda kukiweka tu hicho kichinjo. Na mwanadamu hayo akayafanya. Wa minhum, na miongoni mwa wachawi, man yukhatibu alkawakiba, kuna wenye kuhutubu, yani kuzungumza achi na nyota. Wao wanazungumza na nyota. Si kuna watu utabiri wao ni wa nyota, na ramli zao zote hupitika kupitia kwa nini? Kwa nyota. Lakini je, ndilo lengo la nyota? La. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipa nyota kazi tatu tu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Ukifungua Suratul Mulki aya hiyo iko na sura nyingineyo. Mwenyezi Mungu asema walaqad ja'alna fis samai burujan wa zayyanaha linnadhirin, tumejalia mbingu hii kuwa na buruj, tukaipamba kwa wenye kuiangalia. Kwa hivyo ni zinatan fis samaa. Wahafidhnaha min kulli shaitani rajim, tukaihifadhi na kila sheitani aliyefukuzwa. Kwa hivyo nyota ni rujuman lishayatin, kazi ya pili. Kazi ya tatu, wa alamatin wa binnajmi hum yahtadun, na alama nyingi tunawaonyesha watu, na kwa nyota wao wanaongokewa. Kwa kuwa mtu weko katika giza la bara na giza la baharini, akachukua dira kupitia kwa nyota na akapata bandari salama salimin. Ndizo kazi tatu. Abdullah ibn Mas'ud asema mwenye kuipa kazi nyingine zisizokuwa tatu hizo amezipokonya nyota haki yake. Na katika Suratul Mulk pia iko aya kama hiyo, kuwa hii tumejalia mbingu kwa nyota ni zinatan fi samaa waja'alnaha rujuman lishayatin wa atadna lahum adhab as-sa'ir. Ndio kazi za nyota. Lakini hati kuzichukua hutabiria, hii sijui nini, hii sijui nini, hii nini, na huko utabiri huo. Ndipo wenye magazeti wengine wakipata gazeti la haya yetu wanaotoka hawendi pahala pengine, kwenda pahala nyota tu, ati mapuchu sijui mapichi sijui manini. Kuna nyota hizo? Urongo wenu. Hakuna nyoka ati mapacha. Nyota gani hivi mapacha? Ha?
Haki ya Mungu tena, balaa moja kwa mbili hakuna. Na kuna watu kwenye gazeti hapa chote wenda kuangalia nyota yako. Una nyota wewe kwanza? Nyota za Mwenyezi Mungu.